Mambo vipi? Naitwa Maua Sama, MAUA Sama, unaangalia PTV Tanzania.
Yes, ebwana, hatimaye ukubwa wa Harmonize unazidi kupewa heshima kubwa kweli kweli. Na ndio maana leo TBC kwa mara ya kwanza wameamua kuandika waraka mkubwa kweli kweli ukimhusu mwanamuziki Harmonize na kazi zake ambazo anazifanya. Sasa ngoja twende moja kwa moja mtazamaji, niweze kukusomea waraka ambao umeandikwa na TBC Online. TBC Online wameandika hivi: ulikuwa unayajua haya kuhusu mwanamuziki Harmonize? Yaani TBC wanauliza, ulikuwa unayajua haya kuhusu mwanamuziki huyo Harmonize? Wakaweka alama ya kuuliza pale, halafu wakaendelea kuandika hapa chini: leo nataka niwakumbushe jambo kuhusu mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy. Ndio nataka niwaambie kwamba huyu mwana ni mwanamuziki aliyerekodi na kuachia ngoma nyingi zaidi ndani ya miaka 4 mfululizo kuliko msanii yeyote yule wa muziki wa Bongo Flava Tanzania. Wakaweka nukta, halafu wakasema kwamba chukua chuma hicho. Umeelewa hapa mtazamaji? Nasoma mdogo mdogo ili kila mtu asikie na aone TBC wameandika nini. Bado naendelea kusoma waraka ambao umeandikwa na TBC. Hapa chini wameandika hivi, naendelea. Harmonize ndiye msanii pekee kutoka Tanzania ambaye amefanya double release nyingi kuliko msanii yeyote katika historia ya Bongo Flava Tanzania, na ngoma zake hazifanani kimtindo wala kimawazo. Yaani Harmonize akiachia ngoma haifanani kimtindo wala kimawazo na hiyo ngoma ambayo ameachia. Umeelewa hapo? Harmonize sio mwanamuziki ambaye anaachia ngoma zinazofanana. Ukiangalia Ticha Konde ni ngoma ya kipekee, Single Again ni ngoma ya kipekee, Disconnect ni ngoma ya kipekee, Uno ni ngoma ya kipekee, lakini pia Wapo ni ngoma ya kipekee, au sio? Lakini pia kuna ile ngoma ya Hawanishtui, no, Hainishtui ni ngoma ya kipekee. Lakini pia TBC wameandika hapa chini wanasema kwamba full package. Hasa hiyo package wameanza hivi: inspirational song, kuna Mwaka Wangu, Never Give Up, Mwenyewe na kadhalika. Hizo ni inspirational song. Lakini pia kuna motivational song, Jeshi, kuna Leave Me Alone na kadhalika. Lakini pia kuna sad song. Sad song, zile ngoma za huzuni ama nyimbo za huzuni. Kuna matatizo, dunia na kadhalika. Wakaja sasa kwenye album tatu ndani ya miaka 3 mfululizo. Yaani ndani ya miaka 3 mfululizo Harmonize ameachia album tatu. Ya kwanza ni Afro East, ngoma 16. Hiyo ilikuwa ni mwaka 2020. Afro East ndo albamu ya kwanza ambayo Harmonize aliachia tangu aingie kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava Tanzania. Lakini pia albamu ya pili ni High School, ngoma 20 mwaka 2021. Hii albamu ya High School Harmonize aliachia akiwa Marekani kwenye tour. Lakini kuna albamu ya tatu, Made for Us, Ngoma 14. Hii ni mwaka 2022 Made for Us. Mwaka 2024 albamu ya muziki wa Samia. Sasa hapo bado hatujazungumzia. Wameendelea kuandika TBC, wanasema kwamba hapo bado hatujazungumzia collaboration alizofanya na wanamuziki wengine kwa kushirikishwa. Kumbuka pia kuna ngoma moja moja alizotoa na ngoma zingine ambazo hazikuwa kubwa mtaani lakini zilikuwa kali pia, au sio? Lakini pia wameandika hivi, Harmonize anaingia kwenye rekodi ya kuwa mwanamuziki mwenye umri mdogo zaidi kuwahi kutokea Tanzania kuwa na idadi ya ngoma nyingi ndani ya miaka mitatu mfululizo. Umeelewa hapo mtazamaji? Najua kabisa kwamba kuna mashabiki wa upande wa pili, hao kazi yao ni kupinga tu. Lakini pia mwishoni kabisa wameandika wakasema kwamba saluti za kutosha sana kwa mwanamuziki Harmonize, kwani yeye ndiye mwanamuziki wa kwanza kutoka kwenye record label kubwa na kuweza kusimama kama msanii wa kujitegemea na akazidi kuwa mkubwa. Yani alitoka Wasafi akafungua lebo yake na akaendelea kufanya mambo mazuri mpaka sasa. Juzi Harmonize alitoka Toronto kwenye tour. Tumpe pole kwa kazi nzito na nzuri kwa ajili ya mashabiki wake wote wa kweli. Hakika yeye ni mtunzi na mwandishi bora wa muziki wa Bongo Flava wa muda wote. Nadhani mtazamaji umesikia ujumbe huo ambao umeandikwa na TBC Online. Kwa mara ya kwanza wameamua kumpa maua yake mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy. Lakini pia Harmonize baada ya kuona TBC wameorodhesha huo waraka, Harmonize akaja hapa chini akaandika kwamba Serious Media TBC Online ndio walioandika, yani sio media mchongo imeandika, yani hao ni TBC wametambua ukubwa na kazi ambazo Harmonize anazifanya kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Kwa hiyo comment hapo chini ziendelee kudondoka ili mambo yaweze kwenda sawa, na hii ni PTV Tanzania.
Mambo vipi? Naitwa Maua Sama, MAUA Sama, unaangalia PTV Tanzania.